Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwa channel yangu ya YouTube. Leo niko na Donono tena. Huyu dada waga na ushauri mzuri sana. Yeah, kwa wale watu ambao hawajui leo wanaongelea tax return. Kwa wale watu ambao hawajui tax return, kwa ufupi tu tax return ni ile unavyolipaga tax. Ikifika mwisho wa mwaka unakuta wanarudisha, kama labda kuna watu wengine unakutaga wamelipa tax zaidi, unakuta wanarudishiwa pesa. Kwa mfano kama Denmark, kama unaishi mbali na kazini kwako zaidi ya kilomita kama 12 hivi, unapewa hela ya mafuta, umeona. Kwa hiyo kuna exception za kurudishiwa tax, yani hela unayolipa kwenye kodi, unaweza ukawa una sababu mbalimbali za kurudishiwa kodi kadhaa. Kuna watu wanapataga kodi kubwa, kwa hiyo inarudi. Kwa hiyo huo ndio muda wa tax return kwa kifupi tu hivyo. Mimi sio mtaalamu sana, lakini hiyo ndio kwa kifupi.
Tangazo, tangazo kuba mama ya Marekani na Kanada. Tax return inakuya. Ndo kipindi munaonaka bapapa banakuwa na matabia mzuri munyumba. Abakwaki na kuposte banakuposte. Abakwaki na kuheshimia banakuheshimia. Abakuoneshaki mapenzi banakuwa na kuonesha nayo. Haiko bya bure. Bile vitu vyote banakuwa banakuonesha, utoshe majino mupe ajiandikisha jibebe makuta. Tukwe na akili. Basingo mama benye beko Amerika na Kanada. Mwanaume mwenye kukutongozaka zamani, usiitike hii mwezi akutongoze. Atakuonesha mapenzi yenye uyawayaka kuona, kwa sababu utoshe majina ya batoto yako umupe akleme makuta ajibebee. Mapenzi inakuya siku ya tax return, mapenzi inaondoka tax return ikiisha. Tusimame ba mama. Bwana mwenye akuoneshaki projet, usimpashie batoto wa claim. Hata kama anakuoneshaka projet akukuwaki jina yako, usimpashie batoto wa claim.